Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hiyo safari ya huko?
Hamna. Nampeleka mtoto clinic. Leo ana sindano.
Naona kalala hapo.
Kimelala lakini ikifika huko nitamwamsha. Usishangazwe sana. Dunia ili iwe dunia ni kwa sababu ya kuoana na kuzaliana kwa wingi. Nikutakie siku njema.
Makuna.
Unajua hili kabati bwana, rafiki yangu nimezongwa sana, ni lazima nirekebishe leo ili malize ujue.
Najua, lakini kwanza liache mara moja. Kuna kitu nataka nikwambie na muhimu sana.
Eh?
Kuna kitu muhimu sana nataka nikwambie.
Basi bwana, sidharau wito bwana. Haya, vipi bosi wangu? Niambie bwana Swaiba. Maana wewe lete habari, maana ile kabati linanisumbua sana akili yangu. Yaani kama sijalitoa lile bwana nitakuwa sina raha, nitakuwa nagongewa humu ndani kila saa. Unajua sisi bwana mafundi nani kuchonga. Ni tabu zetu bwana hizi.
Nawafahamu wateja wanakuwa wana uvumilivu.
Bwana, ndio shughuli zetu.
Ila Makuna, tuachane na hayo. Kuna kitu nataka unisaidie.
Msaada upo kama nitauweza.
Nadhani unafahamu kwamba mimi ni miaka sasa toka nimuoe mke wangu sijabarikiwa kupata mtoto.
Hilo kweli bwana, tena nakupa pole sana. Haya, una wazo fikra?
Sijaona dalili yoyote ya mke wangu kushika ujauzito. Na hususan hasa pande ya wazazi wangu wa kike na wa kiume, ambaye ni baba na mama, imekuwa ni gumzo, imekuwa ni kero. Washakuwa wananikereketa kila muda kwamba wanahitaji mtoto, lakini nahisi kwamba labda sababu ni ile ajali ambayo nilikuwa nimeipata. Pengine inawezekana ikawa ni hivyo. Sijui unaweza kunisaidia nini?
Bwana Sahili, pole sana. Ila kuna kitu kimoja nitakushauri. Sijui utanielewa. Kitu kimoja tu tukubaliane mimi na wewe. Kama tutakubaliana, basi wewe utapata mtoto. Tena wataongozana ni kama nyumba, ni hata timu utaijaza. Timu itajaa kwenye nyumba. Lakini nielewe hili moja. Twende kwenye ushirikina.
Eh?
Twende kwa waganga. Tena kuna mtaalamu huyo, mtu mzuri sana. Wasambaa wote wanakumkimbilia yule jamaa. Ni mtu mzuri, anapiga kibuu sana.
Makuna. Mara nyingi sana huwa ni mkaidi kuamini ushirikina. Lakini kwa hili acha nikubali tu.
Eh?
Odi.
Shem, asante.
Karibu. Vipi za huko?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu siku za huko ndani.
Safi.
Nashukuru kwa kukuta. Ila nina matatizo kidogo.
Shemeji yangu, karibu ndani lakini kwanza.
Na hapana. Hapa hapa inatosha. Kwa sababu naweza nikakuelezea hapa hapa na pia ukanifahamu. Ingawa kwamba kwa mwanadamu tatizo tu japo dogo linakuwa sio dogo, ni kubwa.
Kweli.
Lakini kwako wewe naamini litakuwa dogo kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ameshakupa upeo wa kuweza kuwasaidia wanadamu.
Sawa, sawa.
Shehe, nyumbani imeshakuwa kero sasa kwa mzazi wangu wa kike. Kila siku kauli yake mbio, anahitaji mtoto kutoka kwangu. Anamaanisha kwamba ni mjukuu. Kwa vile nimekuja kwako, nahitaji unipe dawa za kuweza kunisaidia nami nikapata kizazi. Kwa sababu sasa ni miaka imeshapita. Mimi na ndugu yako hakuna dalili yoyote ile ya kusema kwamba yeye ni mjamzito na kuweza kutema mate.
Sawa.
Na ndio maana nyumbani nakuwa kero sana kwa mzazi wangu. Kila siku ananiambia anahitaji mtoto, anahitaji mjukuu. Lakini bado sijaona dalili yoyote mke wangu wa kushika ujauzito. Sasa naomba ikiwa kama we ni dokta, unisaidie dawa za kuweza kupata kizazi tafadhali.
Shemeji yangu usijali. Unakuja unajinyongea kiasi hicho. Sasa naomba nisikilize. Kesho mapema naomba uwe hospitali. Uwe na mdogo wangu ambaye ni mke wako wewe. Mje tupime tujue nini tatizo. Kuna mkaka mmoja anakaa hapo nyuma hapo, amekaa miaka kibao. Kaja nimemfanyia matibabu. Ana watoto watatu sasa hivi shemeji yangu. Kwa hiyo kesho naomba mapema uwahi ili tujejua nini tatizo. Mfuko wa uzazi una nini, kuna nini kinaendelea. Tutaomba Mungu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Sawa, nimekufahamu Shem. Mara nyingi sana wanadamu wanakuwa wanasema kwamba mwenye shida ndio hufuata choo.
Kweli shemeji.
Sasa mimi nitafuata choo.
Kweli shemeji yangu.
Nitajihimu kesho asubuhi mapema tukijaliwa.
Sasa hivi kauli zako, si ndio? Umeshaanza sasa porojo zako Maliha. Na nimekwambia kwamba porojo hizo sitaki kuzisikia ndani mwangu, sitaki kuzisikia maneno haya yanatoka ndani ya nchi ya ndimi yako.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea naongea upuuzi, si ndio? Hivi mume wangu unapenda mimi kuona mke wako unadhalilika? Unapenda kuona mke wako unatukanika mtaa mzima, yani sina raha kisa mtoto. Alafu wewe nakwambia kila siku hutaki kwenda kupima. Kwa nini unakuwa mbishi mume wangu?
Wewe utukanwe, upigwe, ufanywe nini? Hiyo ni kauli ni juu yako mwenyewe, mimi sielewi. Nimeshakwambia mimi sitambui kabisa. Umenielewa? Kwa nini nani alikuwa hahitaji mtoto? Hata mimi nahitaji mtoto. Familia bora yenye kuoana na kupendana lazima watoto ndani wawemo, ili mulee baadaye kusaidieni. Na mimi nahitaji, hata nikipewa leo kesho mimi mtoto nampokea. Lakini masuala kuniambia mimi twende tukapime, tukafanya nini? Hichi kichwa chako hakifanyi kazi. Sitaki kusikia hiyo kauli ndani mwangu. Hey, kwa nini unanishikilia hiyo masuala kwenda kupima pima? Sitaki. Na nakwambia tena, utakapoendelea kuniambia swala la kwenda kupima, talaka inafuata mbele yake.
Na utasikia. Siogopi talaka kwa taarifa yako. Yaani kweli siogopi talaka, wewe niache unavyotaka wewe kuniacha. Lakini mimi kila siku ili jambo nitakwambia hata kama ulipenda, lakini mimi nitakung'ang'aniza. Mradi tu ukapime.
Yeah, nikuache.
Ndio, ndio, ndio.
Nikuache. Sasa basi nakuacha useme na huo mlango pamoja na ukuta jirani yako. Ninachokifuata natoka, kitachofuata nakijua mimi. Mbuzi mmoja wewe.
Na ufanye unavyotaka kufanya bwana, litizame kwanza lilivyo, likiambia kitu ninakuwa mbishi, lilivyo kama likuli alione vile. Kama nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani mwanaume mbishi hataki hata kunielewa. Yaani kila nikimwambia swala la kupima kusudi tujue nini tatizo. Zaidi miaka 5 sasa hivi mimi sijafanikiwa kupata mtoto.
Kweli.
Na bado sijajua mimi tatizo liko wapi, kama analo yeye ama ninalo mimi. Kusudi tukae tujue, unajua tunakaa lakini tunajua tatizo lipo kwa mtu fulani, tunajua tunalisolve vipi. Lakini mume wangu kawa mbogo, mbishi mbishi mbishi, hataki hata kunielewa.
Mdogo wangu una haraka. Jana shemeji yangu amekuja mapema sana asubuhi.
Kaja kagonga mlango, kaenda akamkuta ni yeye. Shemeji, nimekuja nina yani kawaka yuko kama mbogo, kaiva, nikajua mmeshagombana. Ananiambia shemeji, nyumbani hakukaliki, mke wangu hakukai. Yaani kila anachokifanya mimi shida. Shemeji, na matatizo, naomba nisaidie. Nikamwambia naomba kesho mapema uje wewe na mdogo wangu niwapime ili nijue nini tatizo. Kwa sababu mimi mwenyewe yani sipendezewi na matatizo unayoyapata.
Kwa hiyo kakubali?
Kakubali ndio.
We.
Kwa hiyo mapema amka shoga yangu, ili fanyaje? Uje naye hospitali nijue nini tatizo.
Sawa, maana yote jambo la heri.
Ndio.
Unajua watu mkishakaa mshajua tatizo liko wapi, mnakuwa hamna wasiwasi.
Kweli mdogo wangu.
Lakini mnakaa tu mnaweza kujihesabia nyinyi mna matatizo, kumbe matatizo yake yanarekebishika.
Na ni madogo sana.
Maana nimechoka.
Mapema kesho uje. Mapema wewe foleni nini? Si unajua tena pale kwangu.
Mimi tena nahisi nitakuwa silali usiku mzima.
Foleni. Usijali, njoo.
Ndio nilikuwa nataka nitoke hivi yani.
Kwa hiyo nimekuwahi. Yupo Mwari?
Ametoka.
Haya, asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam. Ila mimi nati salamu inakuwa inatangulia mwanzo. Sasa kwa nini wewe ulichelewesha?
Tatizo nimetoka na mzuka huko alafu nakuja zangu hapa. Nilomkusudia nimkute hayupo. Kwa hiyo ndo nimenyong'onyea mpaka basi.
Kwani vipi? Kwani una shida naye sana? Kama nini nende nikamwita.
Shida muhimu kweli, lakini mazaliwa upo. Sio mbaya. Akija utampa salamu zangu. Kaka, plani zenu za kwenye maisha ndoa zikoje?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba watu wanapofunga ndoa wanakuwa na mategemeo wapate. Kwa hiyo kwenu nyie sijajua, ndio maana nakuuliza hivyo.
Mimi mara nyingi sana ninavyofahamu kwamba mwanadamu anapooa huwa malengo yake apate matunda baadaye. Namaanisha kwamba watoto ili wale baadaye waje kuwasaidia na sio vingine.
Na wewe?
Mimi Mungu bado hajanipa, ila atakaponipa nitapokea mikono miwili.
Hawa watu wote nje, kila mmoja na mtoto wake, kila mtu anazaa na mtoto wake, mwingine tena hata haachishi. Utakuta hapa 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 hapa. Wao wanajaliwaje na Mungu kwamba wewe asikujalie ukapata mtoto? Huoni kama pana kasoro hapo? Yaani kwamba mke wako kweli amekuwa ni kwa kubadilisha tu, leo nguo nyekundu, kesho blue, kesho kutwa njano, nyeusi, white, ndo nguo zake. Yaani ndo kitu ambacho humu ndani ndo mapambo yake haya, lakini watoto hamna.
Lakini Minati, nikuulize swali moja. Kwa nini wewe, baba, mama, nyote mnanisakama mimi mtu mmoja?
Tunakusakama kwa sababu tunakupenda, na siku zote mtu ambaye anakupenda lazima akwambie ukweli. Tusipokusakama wewe ndugu yetu, tukamsakame nani mwingine ambaye unataka?
Hiyo ni haki yenu kunipenda Minati, kwa sababu ni damu yenu.
Sasa kosa letu liko wapi?
Hakuna. Ila ninachoomba kitu kimoja tu. Fuateni taratibu ya kumweka wifi yako wewe ambaye ni shemeji yako chini, tupate kujua solution iko wapi na tatizo ni la nani. Sio kila siku wewe na baba na mama kunisakama mimi tu.
Nisipokuambia ukweli wewe ndugu yangu, mimi nikamwambia nani ukweli? Wewe unataka mimi nani nikamrupuke kama sio wewe kakangu? Nani nikamrupuke? Uendelee kuishi na upaka wako humu ndani kila siku unamshibisha tu. Faida hana, huyo paka huzaa. Sikwambia yeye.
Swala la kupata mtoto hiyo mimi nafahamu kwamba hata mimi natamani kuwa na mtoto.
Yes.
Umenielewa? Kwa sababu kama shemeji yako mimi tayari nimeshamwambia swala la kwenda kucheki uzazi, swala la kwenda kuangalia nani mwenye matatizo, yote nimeshamwambia, lakini hataki. Sasa unataka mimi nimforce? Unataka mimi lazima nimlazimishe nimburuze? Yule ni mtu mzima. Lazima nifuate taratibu. Mimi naamini baadaye atakubali tu.
Yaani wewe ukoromaji wako ungekuwa unamkoromea mtoto wako mwenyewe ulomzaa, sasa kusema huyu damu yangu, sasa unamkoromea ingependeza zaidi kuliko hata kunikoromea mimi.
Lakini hata wewe una haki ya kukukoromea kwa sababu mimi ni mtu wa mwanzo kuliona jua kuliko wewe.
Na mimi ndo mtu wa mwanzo kumzaa mtoto kuliko wewe. Tofauti yetu iko wapi? Sikia. Kama umemwambia kwamba tuende hospitali hataki, mkacheki sijui nini, sijui kila kitu yeye hataki. Baba niachie kazi, mimi nitakuja kuifanya. Kama shida yake akazae na wazazi wake, sio labda babake mzazi, kakake, mjomba wake, mimi nitamfundisha.
Wake kwamba hajapata mafunzo kwao, mimi nitamfundisha, sioni tabu. Akija salamu mpe.
Nililokuitia hapo unalifahamu?
Hapana mama, sijui.
Mie nataka mjukuu. Mke wako amekaa miaka hii 5 hajapata mtoto hata mmoja. Kazi kula kujaza choo. Mimi nitakaa nalisha tu, anakula nakunya anakula nakunya, anajaza choo tu bila kupata mtoto. Unaona nini hapa? Mimi nipate napata sala. Unataka nipate nini mimi? Nataka nipate mjukuu mimi, mama yako. Naumia roho sana mimi.
Mama, uko unasema hivyo utakuwa unanikosea. Tena unanikosea sana hasa mama. Kwa sababu gani unajua? Hebu vuta kumbukumbu zako. Kati ya upande wa baba na upande wako wewe. Hili kwetu tatizo hakuna. Hakuna kabisa sasa. Tazama ndugu yangu kaolewa juzi tu, sasa hivi tayari ameshanitangulia na mtoto. Mimi tatizo hakuna kwangu mimi. Mimi naamini tatizo liko kwa mwanamke. Jaribu kukaa na mwanao chini, mkweo, tupate solution. Tujue tatizo hili liko wapi. Ukiwa kila siku unaniita mimi na kuja kuniambia kwamba unataka mtoto, mama utakuwa unanikosea sana. Tena unanikosea sasa.
Unalijua hilo? Nitakuwa nakosea wapi? Mimi sina kosa lolote, mimi nataka mjukuu bwana. Ukae ukijua hilo. Na tena hilo swala nitalifuatilia mpaka nijue mwisho wake.
Sawa mama, nimekusikia, mimi nakwenda.
Sawa, wewe unakwenda, lakini ukae ukijua mimi nataka mjukuu.
Sawa mama, hayo majaliwa.
Majaliwa majaliwa gani? Mimi nataka mjukuu kunisaidia humu ndani.
Mwanangu, nadhani mamako mshamueleza mengi sana kuhusu juu yako wewe. Huu mwaka ngapi tangu kuoa mwanangu?
Baba, ni miaka mingi.
Miaka mingi. Miaka mingi kiasi mingapi? Si miaka 5 hii? Bado hujapata mtoto mpaka leo. Mwenzio kaoa juzi tu pale.
Amepata mtoto. We unatutia aibu katika ukoo huu. Nini unafanya mwanangu? Sisi tunataka mtoto.
Baba, kuoa ni sheria.
No. Ndio.
Lakini kuzaa ni majaliwa. Kama hajapenda Mungu kamwe mimi sitoweza kuzaa. Na hili swala ambalo mlikuwa mnalifanya nyinyi kila siku, kwa mnaniambia mimi tu kila siku, kwa nini tusifanye tukatafuta solution eh? Kati yako wewe, mama na mimi na mkwe wenu ambaye ni mke wangu, tukajua wapi lilipo tatizo. Mkiwa kwamba kila siku mnanisakama mimi, kama hatutoweza kufika na kujua tatizo liko wapi. Baba, mimi nakuheshimu. Baba, mimi nakupenda pamoja na mama yangu, lakini kama hamtaweza kufanya hivi, maisha yote mtakuwa mnanisakama mimi. Tutafute solution wapi ilipo baba. Ikiwa kila siku mnanisakama mimi, maisha yote hatutaweza kufika pahala.
Sikiliza, suluhisho letu sisi au mimi kama babako nakupa ushauri huu mmoja tu. Miezi mitatu mke kama sijaona dalili ya mimba umwache mara moja, utafute mwingine. Aibu unatutia.
Nimwache mke wangu baba?
Ndio, mwache mkeo.
Nimwache mke wangu?
Ndio.
Katu. Aslan. Abadan. Siwezi kumwacha mke wangu.
Unasemaje? Hebu njoo.
Dokta, kazi yako ina unasaha kwa watu, si ndio?
Sawa, sawa.
Yaani nakuruhusu sasa mtu umpe nasaha, afanye hivi, afanye hivi, si ndio? Sasa kwa nini mwenzako unakuwa unamfanyia uchoyo wa kumpa nasaha? Kwa sababu kazi yako inakuruhusu kabisa mtu unamnasihi na unampa ule ushauri ambao utamfanya kwamba awe comfortable. We kitu gani ambacho kinakuwasha kwamba usimpe nasaha mwenzako? Kitu gani yani? Kwa mfano tu nikuulize. Unakumbuka sana mshoga yako tangu kuolewa pale kwetu ana miaka mingapi? Kwa hiyo kama dokta, kama shoga yako, mwambie yule mbwa kiroho safi tu. Kama mtu anaolewa kwa kwenda kuzaa, kutafuta watoto na si kwenda kujua kujaza tu mavyo vya watu.
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Wakati mwingine inakuwa damu hazifanani kama damu fananishi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe usikurupukie maneno mengi na kutukana. Aidha kaka yako au ndugu yangu mimi hapa ambaye ni rafiki yangu. Kwa katika hamna hata mmoja aliyofanya vipimo mkamjua nani ana matatizo. Kwa unavyochukua maneno kama hayo kusema kwamba nimwambie mbwa paka sijui nani, yani usifikie huko. Unaonekana una sura nzuri lakini maneno yako machafu. Usiwe hivyo, binadamu haishi hivyo. Mimi nitamfikishia ujumbe.
Ongea na yule mbwa, yule mshenzi, nenda kazungumze naye vizuri. Ushanifahamu vizuri? Mwambie kwamba wale watu au ile familia ile kwamba inataka mtoto. Shida yetu mtoto. Naomba umwambie.
Sawa, nitamwambia, nitamfikishia ujumbe.
Sasa kama kuna damu chonganishi, sijui damu patanishi, hilo mimi alinihusu. Mimi ninachokitaka ni mtoto tu. Mamangu upo?
Sawa.
Kwa heri.
Karibu.
Bwana mganga Banange, leo tumekuja tena kwenye kilinge chako, lakini tumebadilika. Nimebadilika sasa hivi. Nimekuja na mwenzangu huyo. Ila kwanza nakupa shukrani kwa kazi ulionifanyia. Yaani nashukuru sana. Baada sasa hivi niende kazini. Kwenye kiwanda kikubwa. Sasa hivi nafanyia nyumbani kwangu. Yaani makabati natengenezea nyumbani kwangu sasa hivi bwana. Yaani oda zinakuja nyumbani kwangu, nagonga mule mule ndani, natengeneza makabati vizuri. Kazi inakwenda vizuri. Sasa nikana shukrani yangu bwana, nikuletee mtu naye ana matatizo. Ni huyu bwana, huyu rafiki yangu ana matatizo makubwa sana kuliko hata yangu.
Mganga Banange,
Hapa nilipo nahisi kama bahari ambayo ya dunia nzima imeshanifunika na mwili wangu tayari umeshapelekwa kuzimu. Nahitaji unisaidie. Maisha yangu mimi yanayaonga kila kukicha, fadhali ya jana. Wazazi wangu mimi kila kukicha sasa hivi wanakuwa wananikalia kikao mbele, wanataka mjukuu, na maanisha mtoto, ili wamlee baadaye aje kusaidia katika familia yetu. Nami sina kizazi. Baada ya kumuona kwamba Makuno amefanikiwa kuja hapa, nami nahitaji kufanikiwa kama alivyofanikiwa Makuno. Kwa hiyo nahitaji unisaidie nami nipate kizazi, nionekane mtu mbele za watu, ili nami wazazi wangu niwaweke katika faraja. Bila hivyo kamwe sitaweza kufanikiwa katika maisha yangu. Tafadhali naomba unisaidie mganga Banange.
Kwa tatizo hilo tu haina shaka. Isipokuwa wacha tuwaite majini. Sawa? Yose iyo wanitira, iyo wanipekecha, Seba Murungu panga wa Butula, banange wa kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Yose iyo wanitira, iyo wanipekecha, Seba Murungu panga Butula, banange. Warongaji walimwengu. Una matatizo makubwa, una matatizo makubwa. Wa kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wewe unataka kizazi. Sasa basi unatakiwa utoe kafara.
Bwana mtaalamu, hilo ni kafara gani sasa hilo? Maana mambo ya makafara sasa mambo makubwa ujue.
Kulu mate matetele mwana wa Kingwase, kulu tete mate matetele mwana wa Kingwase. Unajua unataka kujua kafara gani? Kulu tete mate matetele mwana wa Kingwase. Unatakiwa mtoe babako.
Haliwezi kubadilika hilo kafara. Japo uletewe kuku, mbuzi na ng'ombe, pia si kafara hilo. Ng'ombe.
Unajua asili ya huyu, unajua familia yake huyu, unajua jua hii funikwa chini ya mbingu, jua hii funikwa chini ya mbingu. Kuna mambo amefunikiwa chini ya ardhi. Wazee wengi wanasema sasa na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambazo mbegu zake zimo ndani yake.
Bwana umesikia lakini?
Maana kwamba wewe unatakiwa utoe kafara baba yako kwa tatizo ambazo una nguvu ya giza uliokuwepo nayo tumboni mwako. Kama utaweza kupata mtoto bila kumtoa baba yako.
Bwana Sahili, hebu naomba tushauriane kidogo bwana. Mtaalamu anasema bwana haiwezekani. Kwa hiyo kama haiwezekani inabidi tumtoe mzee. Kwa sababu huyu mzee ni ulimwengu uliokuwa ushapita zamani. Kwa sasa hivi tunatengeneza ulimwengu mpya.
Ndio.
Ni bandika bandua, wazee wale washakwisha ya kwao. Tukimtoa kafara haina hasara. Tunaleta watoto wapya, ndio ulimwengu mpya. Familia mpya. Kwa hiyo tukubaliane na hayo.
Mjinga sana kumbe wewe.
Mimi sio mjinga.
Si ndio? Sikiliza. Mimi siko tayari kumuua mzazi wangu eti tu kwa sababu ya kizazi. Siko tayari kwa hilo.
Sasa unagoma.
Nisikilize. Nimetaka unisaidie. Nimetaka unilete kwa mganga ili nami nifanikiwe kizazi. Lakini swala zima la kumtoa mzazi wangu kafara, mimi hicho kitu hakitowezekana. Asilan abadan.
Tumekumvumilia, tumechoka. Huu ni mwaka wa 5 hujatupatia mjukuu. Umetoka kwenu huko, ina maana kuja tujaza choo tu hapa sio?
Sasa unakataa kitu gani? Sasa miaka 5 hatujapata mjukuu. Wifi yako kaolewa juzi tu hapo. Ana mtoto sasa hivi ana mimba. Sisi tunazungumza tunataka mjukuu. Au mke wangu?
Mkwe wangu Maria, tumekuoa kwenu kwa vifijo na vigeregere ili tu uje ndani tukae, uzae, tupate mjukuu. Lakini kwanza toka siku hiyo leo mpaka sasa hivi una miaka mingapi unajua? Nijibu. Wache kukaa kimya kama muone kichwa kama foronya ya wazungu. Hebu nijibu. Mwaka wangapi huu?
Najilizaliza tu hapa.
Nakuuliza wewe. Umekaa ndani humu huzai mtoto, umekaa tasa kazi kula na kunywa tu. Unanisikia? Lakini tunataka mjukuu humu ndani atusaidie, tucheze naye, tuimbe naye. Hatutaki bla bla.
Hapana wazee wangu, msiongee hivyo, mtakuwa mnakosea. Mimi mwenyewe natamani kuwa na mtoto na najisikia vibaya sana kuona wenzangu wana watoto zao. Utakuta watoto wadogo na pia na watoto zao. Natamani na mimi nipate mtoto, lakini mimi sina makosa. Mwenyezi Mungu ndo alopanga. So mimi wazee wangu sipendi mimi kuwa hivi. Ila chengine kinaniuma zaidi kwamba nikimwambia mume wangu twende hospitali anakataa katu katu, na mimi nia ya kumshauri mume wangu twende hospitali kujua nini tatizo. Naombeni mnisamee wazee wangu.
Mume wangu, mwambie huyo.
Sasa sikiliza, tunakupa onyo la mwisho. Kitu kama hujatupatia mjukuu, tutalokufanyia wewe tunalijua sisi. Umesikia?
Sawa wazee wangu, nimewasikia, ila naombeni mnipe nafasi kwa mara nyingine. Nitajitahidi kwa hali na mali, na mimi pia nipate mtoto.
Nenda zako, toka.
Msamehe mtoto, tunataka mjukuu.
Toka, toka, nenda kule. Tukusamee, tukusamee.
Haya haya, mbio nenda toka hapa mbele yetu. La.
Ala.
Sasa mambo gani unanifanyia sasa haya? Sasa hivi tumekubaliana nini? Alafu unavunja masharti. Tumekubaliana hapa. Ukaniambia kwamba oh, mimi mwanamume nimeshakubali masuala ya ushirikina, tumetoka hapa tumekwenda kwa mtaalamu. Kwa nini umeenda tia aibu? Kwa nini umeenda tia aibu wewe? Mambo gani umemfanyia sasa? Mambo madogo. Mtaalamu kasema umtoe baba yako. Kwani kuna tatizo gani? Mtu ameshakula chumvi ule. Wewe unakwenda kukataa, kwa nini ukatae? Ni kitu jambo dogo tu kukubali wewe. Acha ujinga bwana Sahili.
Sikiza Makuno, nikwambie. Swala la kunambia mimi mzazi wangu nimpeleke kwenda kumtoa kafara, hilo swala halitowezekana. Makuno, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu Makuno. Siwezi nikafanya vile. Nitaenda kujibu nini kwa Mungu mimi? Hebu wewe mwenyewe tazama. Mimi nitakapompeleka mzazi kule, hata kama ameshakufa, pengine hata ile swala nisiende nikafanikiwa.
Acha ujinga wewe. Wewe kumtoa mzee. Mzee amekula chumvi, ana miaka mingapi? Wasambaa tunasema wale yale kama yale magombe tu ya kuchunga yashamalizika yale. Tunaachia yaondoke. Kumtoa na kata, yani unakata kichwa tu mara moja. Tayari unakuwa una timu hapa nyumbani. Wewe hutaki kuwa refa. Hutaki.
Makuno, sauti yako isipande kwa sababu haiko mbali. Nisikize kwa makini. Mimi swala la kuua hicho kitu hakiwezekani. Tena hakiwezekani aslan abadan. Mimi ni muua mzazi wangu. Makuno, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, nimekula amini kwa Mungu. Hivi nimekishamuua mzazi wangu, mimi nitaenda kujibu nini kwa Mungu siku ya Kiyama? Yule mganga amekosa kafara tu ya kutoa siku ya Ijumaa, kwa sababu wale waganga kila siku wanatoa watu.
Acha ujinga wewe.
Amekosa ng'ombe yule.
Acha ujinga wewe, umepewa kifua bwana. Wewe umepewa kifua wewe. Alafu unamjua unaujua mjinga sana wewe. Hichi kifua umepewa cha kustahimilia mambo. Hichi kifua umepewa cha kustahimilia mambo. Na kama unabidi ustahimilie, mtoe mzee ameshakula chumvi yule bwana.
Nakwambiaje, ale chumvi, ale sukari, ale mchele. Mimi kumuua mzazi wangu hicho kitu hakiwezekani. Ina maana wewe kupata wateja wengi pale kwenye makabati unapochonga umeua.
Nimeua.
Umeua. Wewe umeua. Sasa siku ya Kiyama utaenda kujibu kwa Mungu.
We utatoa.
Na nimekwambia mimi sitoi.
Si umekwenda kwa mganga.
Sitoi.
Tunakwenda kwa mganga. Utatoka, utatoa.
Naomba utoke. Naomba utoke. Na kama urafiki bora ufe kabisa, nenda. Toka Makuno. Nenda bwana. Usiniletee upumbavu. Niue, mimi niue. Mimi niue. Kama na urafiki ufe kabisa.
Ah, ufi.
Nenda.
Sasa nakwambia we nenda bwana.
Mpuuzi wewe.
Hili ni nyonyo. Tunahitaji mjukuu, sitorudia tena.
Kulikoni?
Kulikoni kuhusu nini? Wakati hao wote unataka wewe. Kila siku mimi nafanya kazi ya kutukana na ndugu zangu. Leo babako mwisho kaja akanipiga bila sababu yoyote kisa sizai, wakati kwa ubishi wako na kwa ujinga wako wewe. Wewe mimi kila siku nakwambia tu tukapime. Kila siku nakwambia tukapime lakini hautaki.
Yaani mimi nilikuwa nataka akuue kabisa. Akuue kabisa. Nikija hapa nilikute tu gogo. Maana mwili wako wewe si mwili, hili ni gogo. Yaani nikija nikute gogo tu hapo, nende hapo nyuma, nilichimbia alafu nilizike. Mimi mwenyewe, alafu ananiambia sijoka, kanipiga kanipiga kanipiga. Unajua subiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja Malia. Sababu ya mimi kuogoma kwenda kupima, naogopa wewe kwenda kuingia aibu. Mimi humu vitu vimo. Umeelewa? Mimi uzazi bado nao tena mbichi. Nadhani kwamba umesahau. Siku za nyuma wewe ulipokuwa unatoa tu. Una watoto, unapanji tu watoto. Alafu leo kuja kuniambia mimi twende tukapime, twende tukapime. Wewe utaingia aibu. Hili tumbo hili bure ile. Watoto wote umeshatoa, hamna kitu humo. Kapime wewe mwenyewe, mpuuzi mmoja.
Hakuna hata siku moja niliwahi mimi kutoa mimba yako mume wangu. Na sikumbuki mimi siku gani hata msichana wangu kutoa mimba, mimi wangu sijawahi kutoa mimba. Kwa nini nitoe mimba? Kwa nini mume wangu anapenda kusikiliza maneno ya kuambiwa? Kwa nini hutaki sisi tuende tukapime tukajue nini tatizo? Kila siku unanitukana mimi. Maana nimetukana nje mpaka humu ndani leo unanitukana na wewe. Mimi nimekosea nini mume wangu? Nimekosea nini wakati mimi kila siku nakwambia tukapime lakini hutaki kwa ujinga wako?
Mimi nani? Sahili mume wa mtu anamiliki hichi kibanda, leo amekuwa mjinga. Tena mkiona anatamka hiyo kauli kwamba Sahili mjinga, mimi mjinga, mimi mjinga, si ndio? Mimi si mjinga. Tulia nikuoneshe ujinga wangu.
Nisamee mume wangu.
Subiri nikuoneshe ujinga wangu.
Nisamee mume wangu, limenitoka. Nisamee.
Mimi mjinga eh? Subiri.
Nisamee mume wangu.
Tulia nikuoneshe ujinga wangu. Mimi si mjinga.
Mume wangu nisamee.
Mimi si mjinga, umetoka sije kukuchapa la. Mimi mjinga, si ndio? Mimi mjinga. Mimi mjinga. Mimi mjinga. Mimi mjinga. Mpuuzi mmoja.
Kero likiyoyoma maana yake kelele zimezidi. Naishi kama mgumba mfu katika kaburi ya mayatima. Kilio changu, mawazo yangu ni mtoto. Ingawa siwezi kupata mtoto pasi na nguvu za kimungu. Kila nikilala naweweseka na teseka kwa ajili ya kizazi cha kupata mtoto. Napata maumivu makubwa juu ya masikitiko ya mke wangu. Nikiangalia kushoto namuona baba na mama, nao wanataka mtoto. Nyuma yangu yuko dada yangu, hakiliki, hakitafuniki juu ya mtoto. Ewe Mungu, fanya kunihurumia na muhofia Maliha bega langu la pili kuja kunikimbia. Nitafanya nini katika tandiko la ugumba? Sina mtetezi wala mwokozi zaidi ya Mungu mgawa riziki.
Tuliani? Ah, ushanyonya sasa hivi mwanangu, awe na unapenda ziwa hatari. Subiri, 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 subiri. Ha, umbea tu unakwenda, kuna hata wanyonyaji. Basi, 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 basi mamangu, basi. Ah, nini? Weye, jamani, chonde, nini? Ah, oh, ah, ha! Mtumizi wetu. Basi, basi, basi mwanangu. Oh, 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 basi, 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 basi. Basi. Ah, ah, ah.
Wewe nini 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 nini? Mama wapi kwanza? Eh? Nini nini anti nini nini nini? Nani mgomvi? Nani mgomvi?
Mtume. Alokuambia mimi mtoto wangu nani? Eh? Kilichokuwasha ukamchukua mtoto wangu nani wewe nguruwe nakuuliza?
Wifi, nimetoka huko nimesikia mtoto analia.
Kama analia, ume uchungu wa kwako huyu? Uchungu wa mtoto unaujua wewe? Eh? Kama unapenda sana hivyo kuchukua mitoto ya watu na kukibimba usizae wa kwako. Kinachokufanya usizae kitu gani? Wewe ushike adabu yako kunikamatia mwanangu. Ushike adabu yako kumshika mtoto wangu. Tena iwe mwanzo leo na mwisho leo. Nikija nikikuona siku nyingine nitakachokufanya wewe. Mungu ndo anajua. Nipe mtoto wangu.
Wifi, lakini alikuwa analia.
Nipe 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 lakini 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 kitu gani? Eh? Tena ukome. Yaani iwe mwanzo leo na mwisho leo. Siku nikikukuta wewe umemkamata mtoto wangu wewe, nitakachokufanya Mungu ndo anajua. Toka hapa, toka. Toka.
Matusi ya kunyanyasika yamenifika rohoni. Najaribu kujipendekeza lakini sipendezi. Hapa nilipofikia basi inatosha, inatosha. Yamkini dhambi ya toba kuliko kero ilokisiri. Miaka 5 bila ya mtoto ni sawa na mkono mtupu wa ulambo. Wakwe zangu wamezidi kunisema kwa kosa lisilonihusu. Itanibidi nitafute mtoto kwa njia yoyote ile, ili mradi nirudishe furaha katika ndoa yangu. Na sadiki ule msemo unaosemwa, tembea na muuza mafuta mazuri ili nawe unukie vizuri. Nami nanukia vibaya sasa, misili ya nguruwe mwitu. Ah, ni vyema ninawe mikono, nimeshiba chakula cha kusimbuliwa. Kwa hakika ni heri kijiugu nje cha mchanga kuliko figisu figisu za pilau. I'm serious. Nitaweza. Ina maana Zai, unapenda mimi kuona kila siku natukana, si ndio?
Hapana.
Unapenda kila siku naona mimi nazalilika. Roho inaniuma sana. Wakwe zangu wamenitukana sana, kuanzia mama mkwe mpaka baba mkwe. Huyo wifi ndo sisemi, kila kukicha mimi natukana, kila kukicha pia natukana. Zai, nimechoka. Naomba unishauri rafiki yangu, kwa hili mimi nifanye nini?
Maliha, usilie sana Maliha. Kumbuka kila kitu hapa duniani kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Ipo siku na wewe utaitwa mama, mdogo wangu. Mimi najua fika unatukanika, unanyanyasika Maliha. Najua fika wifi yako, wakwe zako, najua kama wanavyokufanya, wanavyokunyanyasa.
Hapana Zai, kama Mungu kila siku mimi namuomba, kila siku mimi namuomba, lakini mimi anisikii kilio changu. Mbona wenzangu wanawasaidia na wanapata watoto, lakini mimi nakesha na kuomba, lakini hata siku moja sikufanikiwa kupata mtoto. Zai, kwa sasa hivi mimi nimeamua natembea hata na kichaa, ili mradi nipate mimba, ili nistiri aibu yangu.
Maliha, usifanye hivyo mama.
Nimechoka Zai kutukanika.
Usifanye hivyo mdogo wangu. Usifanye hivyo. Kumbuka Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi binadamu. Mwenyezi Mungu atakusaidia japo siku moja na wewe utaitwa mama. Usifikie uamuzi kama huo.
Hauna cha kunishauri Zai. Huo ndio uamuzi ambao niliochukua kwa sasa.
Usifanye hivyo mdogo wangu, usifanye hivyo.
Maliha! Na dhumuni hasa la kutaka kuonana na wewe, mimi kiukweli ni mke wa mtu, nimeolewa, Ila kikubwa ambacho kinachonitatiza, nina miaka 5 kwenye ndoa yangu, sijabahatika kupata mtoto kabisa.
Hivi sister, hebu nisikilize kitu kimoja. Naona unazunguka muda mrefu sana na unapoteza muda wangu na ni confuse akili yangu. Hebu funguka, unamaanisha nini? Una maana gani? Umeniita hapa kwa niaba gani?
Hapana, usijali na usiwe na haraka, haraka haraka haina baraka. Ndio nakuja huko unapopataka wewe. Kiukweli namforce mume wangu kwenda kupima, lakini hataki kabisa. Na ukweli wa kwamba mume wangu mimi hana kizazi cha kunipatia mimi mtoto, lakini ni mbishi kwenda kupima, hataki hata siku moja. Alafu kinachoniuma zaidi, nachukiwa sana na wakwe zangu, wifi yangu ananichukia.
Yaani wewe umeniita hapa kama labda mimi mshauri nasaha au labda mimi najua masuala haya ya ujauzito au vipi yani? Hebu akili yangu bado haijaroll. Unasema?
Namaanisha hivi kwamba nilikuwa naomba wewe unipatie mimi mtoto.
Haya maajabu ya Musa. Haijawahi kutokea katika maisha yangu mimi another planet kupendwa na demu. Sijawahi.
Hapana, sio kama nakupenda. Mimi na mume wangu siwezi nikakupenda wewe. Ila kikubwa kilichonileta hapa kwamba naomba unisaidie wewe, unipatie mimi ujauzito.
Kwa hiyo wewe sio kama una mapenzi na mimi.
Sina.
Bali wewe unahitaji mabomba kupitia mimi.
Sasa
Jigi jigi. Time is money. Pesa. Kwa sababu siku hizi kuna maradhi mengi, usije ukanipa ngoma kisha baadaye ikawa mimi ndo nimelala kabisa. Hapana.
Hapana, usijali.
Pesa mama.
Mimi najua pesa ndo kila kitu.
Unazo pesa?
Usijali, mimi nitakupa pesa.
Basi, you never know. Ukihitaji pesa, kama una pesa, hata sasa hivi muda wote wakati wote, mimi niko fresh.
Mtoa nkege ligambe mtei wambona mtoa nkege ligambe mtei wambona.
Makuno.
Wewe umefuata nini hapa? Wewe umefuata nini hapa? Wewe unaona ni mbuzi. Tena ukajiona wewe ni baba ukanifukuza kwenye nyumba yako. Yaani wewe umejiona mjanja. Hapa umekuja kufuata nini? Kwa hiyo wewe umekuja sasa kunimalizia yani, kunibamanda makofi, si ndio? Sio umekuja kunibamanda makofi wewe? Wewe unajifanya mbabe.
Makuno, hebu nisikiza nikwambie. Mara nyingi sana watu wanasema kwamba ukimwona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Mimi ni mtu mzima na nimekuja kwako wewe kwamba nina shida. Mimi ndo mwanaume jasiri, nimeshapata uamuzi sahihi kutoka kwangu. Siku zile ambapo nilipokupiga makofi nilikuwa moyo wangu bado haujawa sahihi. Sio kama ulikuwa uko tayari, nilikuwa sijawa tayari, ndio maana nikakufukuza nyumbani kwangu na makofi kukupiga. Kwa hiyo sasa hivi nimeshapata maamuzi, mimi ni mwanaume jasiri. Nahitaji unipeleke kwa yule mzee, nimekubali masharti yake.
He?
Ndio, nimekubali masharti ya yule mganga.
Mimi gaili, sitoi, yani ni mtu muhanga. Ah, sitoi mtu muhanga bwana. Mimi gaili.
Makuno, hebu nisikilize. Wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, rafiki sasa weka pembeni. Nikifa mimi wewe ndio utakayenizika, na ukifa wewe mimi wewe ndio nitakukuzika. Sasa kama hujanisaidia wewe, unafikiri nani ambaye anaweza kunisaidia? Nimetoka mguu mosi mguu pili nyumbani kwangu mpaka kwako kwa sababu nataka unisaidie. Naomba unipeleke kwa yule mzee ili nikamtoe babangu rehani na sio vinginevyo.
Ha? Bana, nimekubali. Tunakwenda kumtoa mtu muhanga. Mzee wako tunamtoa.
Kwanza samani sana, samani.
Natanguliza samahani kwa sababu ya kipindi cha nyuma ambacho siku chache tu zilizopita tulikuja hapa. Sasa baada ya masharti ulionipa mimi nilikataa. Nilipokataa afu nikaleta fujo yani ndani ya kilinge chako hichi. Kwa hiyo sasa hivi maji yameshanifunika tena. Nahitaji mtoto na ndio maana nikarudi tena. Kwa hiyo mimi niko tayari kumtoa babangu rehani.
Umefanikiwa, ila nitakupa dawa. Nitakupa dawa. Dawa hii lazima ipatikane hapa. Kwa hiyo seyoanitila yoanipekecha seva murungu panga putula. Kamata hiyo dawa, anahitajika mama yako umpukate.
Si amekosea huyo. Si tulipanga kwamba baba. Sasa mbona inakuwaje anazungumza mama?
Uko makini na kazi yako. Unatakiwa umpakae baba yako.
Kwa hiyo nikishampaka tu nakuwa tayari imeshafanya kazi.
Kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Mnaweza mkenda. Mnaweza mkenda.
Hamna tatizo hapo.
Hakuna tatizo.
Twende bwana. Tumemaliza.
Fumba fumba ae.
Ukibeba kwa mrando lazima unaweza kukuitoa na kila mmoja anajua hapa mtaani. Nini unashangaa? Unashangaa kitu gani wewe?
Wifi kutoa mimba.
Kutoa mimba ndio nani asijua? Tangu huko kwenu, huko tangu ujari wako kazi yako kutoa mimba, na ndio maana hapa kila ukikaa hutaki kutoa kubeba mimba unashindwa na utasa wako huo. Kwa kutoa mimba.
Wifi mimi nakesha naomba dua nipate mimba. Leo hii niipate tu niende kuitoa.
Acha ushenzi wewe. Wewe umemkosea nini Mungu? Mungu wewe umemkosea nini kwamba wewe tu asikupe mtoto watoto kwa majiani wapate watoto. Kosoro wewe tu. Wewe Mungu umemkosea kitu gani? Kama si utasa kitu gani? Kama si utasa kitu gani? Kakangu hutaki kuzaa naye kwa sababu gani? Ukazaa na baba yako mzazi, si ndio?
Ha, wifi usinitukane kiasi hicho.
Na kutukana kwa sababu unataka kutukanwa.
Naanzaje kuzaa na babangu mzazi wifi?
Yes. Kama subiri kwanza nikwambie wewe nyao wewe. Sikia, nakupa miezi mitatu. Mama uwe ushanituletea mtoto hapa.
Miezi mingapi? Mitatu. Ushatuletea mtoto. Nje ya hivyo nitakacho kufanya wewe mwanamke wewe, Mungu ndo anajua. Nione
Kwa wale wote ambao walikuwa wamehudhuria kwenye mazishi ya babangu kuanzia mwanzo na hadi tulipofikia, na pia shukrani zangu za dhati kwa wale wote majirani ambao walikuwa pia wamehudhuria katika mazishi ya babangu kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli mazishi yamemaliza salama, ingawa bado nyoyo zote zipo katika huzuni mpaka leo, hususan mamangu mzazi pamoja na dada yangu. Kiukweli imeniuma kwa kuondoka kwa mzazi wetu, kiongozi wetu, na vile vile yeye ni kiongozi wa kiume. Hicho ndo zidi kinachotufanya sisi tuwe na huzuni mpaka leo. Au dadangu mimi na Tinayo, una jipya la kusema?
Mimi nakushangaa sana kakaangu. Kilichokufanya walete watu ambao hawahusiki kwenye familia yetu ni kitu gani? Eh? Familia yetu si unaijua? Kwa nini umemleta nguruwe huyu? Yaani mshenzi, ninavyokuchukia wewe. Yaani ninavyokuchukia wewe mwanamke wewe. Mungu ndo anajua. Kilichokufanya kwamba mbarumbaru wewe mmoja wa familia yetu wewe. Kilichokufanya ujilete hapo kitu gani? Eh? Na sijui kama si ndio wewe uloniulia babangu. Haiwezekani babangu mimi anakufa ghafla tu. Wewe ndo mchawi wewe uloniulia babangu, mshenzi wewe. Muone vile. Tasa mkubwa wewe, nyoko.
Najua fika mtashangaa, ila Mariha ni mjamzito wa miezi hii. Msitukane wakunga ikiwa uzazi ungalipo.
Zai, inuka nikusindikize.
Kwa hiyo siongee mkamaliza maneno.
Yaani leo umenifurahisha sana dokta. Yaani umenisaidia kuwaambia kwamba mimi ni mjamzito. Maana mimi hata sijui ningewaambia lini mpaka ngekuja kunijua. Yaani ndio nishaumia. Maana pale alikuwa kashaanza ujue. Alikuwa kashaanza kuyaongea. Si unamjua tena ifi yangu cholo kwa kuongea.
Namjua dada mdomo.
Yaani umenisaidia wewe Zai. Alafu chengine namshukuru sana yule teja. Yaani yule teja kaja kama kaigomboa ndoa yangu.
Kweli.
Maana nilikuwa hatiani. Unajua kila siku nilikuwa sikauki midomoni mwao. Uzai, huku mume wangu sizai, huku wakwe zangu sizai. Basi nilikuwa mtihani, nimekosa kabisa amani. Hata hamu ya ile ndoa tena nilikuwa sina. Lakini nashukuru Mungu. Alafu unajua tena mateja wale wanakuwa hawataki pesa nyingi. Ndio humo nimemwambia kila akiwa na shida 5,000, 3,000 na kuwa nampatia. Yaani la kawaida kabisa.
Sawa, ila mdogo wangu Maliha, ujue mateja anakuwa hawana zamana sana. Ukiwa na teja ingekuwa mguu ndani mguu nje. Yaani wale hawaeleweki. Kwa hiyo wewe kwa sababu amekutia mimba ukaegemea sana, usifanye hivyo.
Yaani labda nikuhakikishie kitu kimoja. Yaani yule teja sio wale mateja ambao unaojua wewe wale alosto sana. Yaani wa wastani kwa kifupi anajielewa. Na ndio maana mimi nikamtafuta yeye. Unajua pale kijiweni mateja wako wengi. Ila mimi nimemtafuta yeye kwa sababu namuona kama anajitambua fulani hivi. Ila nashukuru kanisaidia nikaigomboa ndoa yangu. Sio ningekuwa wapi.
Sawa mdogo wangu, ila uwe makini. Unajua tena ifi yako ana mdomo. Lile mama yako mkwe mama yule yuko kumbe ana mdomo.
Shoga yangu mbona nimefly na mimi hizo siku za usoni nakuja kuitwa mama. Mama. Nasiamini.
Msalimie mama mkubwa. Na mimi naitwa mkuu. Bye.
Bwana Makono, kilichonileta hapa kuja kukupa pongezi kwanza. Ingawa kwamba ulikataa mimi nisongee ndani mwako, lakini hapa hapa nje nitakupa ambayo yalonijiri jana jioni. Tulikuwa tuna kikao pale kidogo hivi cha familia kuwapa pongezi na nini na shukrani baada ya mazishi ya baba yangu kupale kutendeka. Majibu yametokezea hapo hapo, Maliha ni mjamzito.
Ha?
Mjamzito pale pale kenda kutapikiana, wazazi hoi, dada nani wote wameshangaa. Maliha ni mjamzito. Ameenda kutapika. Baada ya kurudi kutapika, yule daktari yule shoga yake yule ndio alotuambia kwamba yeye ndio alomcheki na kwamba ametuambia ana mimba ya miezi 2.
Subhanallah.
Yule mganga kiboko bwana.
Sini wewe bwana, si nilikwambia bwana wewe. Nilikwambia yule jamani mtaalamu, fanya yale mambo huko unaleta gwagwala gwagwala. Sasa subiria watoto. Hiyo ni timu inayokuja. Yaani hiyo ni timu, sijui utahitaji sasa.
Team Sahil
Na timu Makuno.
Na mniletee chenji.
Ndio na tano mzee mama.
Sio mmenisikia? Chenji yangu mniletee, msilifanyie masiala, la sivyo mtakuwa mji tena hapa kuchukua mzigo.
Usijali. Si wanao ujue, lakini uchukue watu wanangu da.
Ndo fanyeni faster.
Mida basi au sio?
Naya. Chenji yangu msisahau hivyo.
Hivi hawa mateja wamewapa shilingi 5,000 ina maana gani?
Naona mama yangu nakosha vyombo.
Wow. Karibu mwanangu. Karibu mkwe wangu.
Naona mama yangu nakosha vyombo.
Mwanangu, ndio kazi ya kuosha vyombo hii nayo. Karibu.
Asante.
Unatokea wapi?
Nimetoka kliniki.
Kutoka kliniki mwanangu. Wow. Jamani, nakupenda sana mwanangu. Wanasemaje kliniki huko?
Ah, nimeambiwa tu nisifanye kazi ngumu, niwe nafanya fanya mazoezi. Si unajua tena mimba zenyewe sasa hivi mama.
Mimba za sasa hivi zina matatizo mwanangu.
Kweli.
Kwa hiyo pumzika.
Ah, mama acha nikusaidie vyombo.
Usihangaike. Nitakusamia kwa kuwa ufuate ushauri wa dokta alokuambia. Nasikia ukijihangaisha hangaisha maana utakuja kuhangaisha kiombe kilicho ndani mwanangu. Wao. Mwana kupenda mwanangu.
Sasa mama, leo mimi nitashinda hapa, sirudi nyumbani, nitarudi usiku. Mume wangu kaniambia atanipitia.
Sawa. Sawa mwanangu.
Leo mmepika nini?
Leo tunajua tena yale matima nini tunajua tena.
Mama, mimi nataka wali na maharage, maana samaki si unajua tena shombo, nitatapika.
Usijali mwanangu, we na mie uko hapa.
Habari yako kiongozi?
Safi, karibuni.
Asante sana. Tumekuta sister hapa ndani.
Hayupo, ametoka.
Da, hatuchelewa kurudi.
Atachelewa kwa sababu kaniambia kaenda kusuka.
Kwa sababu ana mzigo wetu ule pale yani.
Ah, zile taka. Taka ndani zimo, kama mko tayari nikupeni mwende mkatupe.
Sitaka mzigo wetu yeye anajua.
Mzigo gani sasa?
Yeye anajua mzigo wetu bwana. Sawa, tuje sitaka. Sawa, wewe kwa hiyo akija mzigo wetu atuandalie tu, au vipi? Rudi baadaye mwambie.
Poa, haina noma.
Poa poa.
Ah, pole pole. Makuna. Kuna kitu kinanitatiza sana ndani ya nafsi yangu. Na kunitatiza kwake yeye kinanikosesha faraja ndani ya maisha yangu. Malia sasa hivi nahisi kama kuna kitu kinambadilisha. Na kumbadilisha yenyewe kwamba amekuwa na marafiki ya karibu sana na watu ambao wanasambaza unga na wao wenyewe pia ni mateja. Kiufupi hao watu wanakuja kunikera usiku wa manane, asubuhi, mchana, pasipo kujua hapa kuna kitu gani kinachoendelea. Sasa ninachokihitaji kwenu, nataka msaada, kwa sababu tatizo la kwangu mimi na nyinyi pia tatizo lenu, kwa kuwa nyinyi ni wanangu na nyinyi pia ni marafiki zangu na pia ni ndugu zangu. Kwa hiyo ninachokitaka mimi, mnifanyie upelelezi hili swala, nipate kujua Maliha wale watu ana mahusiano nao kitu gani.
Sahili shemeji sasa yuko kwenye matatizo. Kwanza kujiunga tu na wale watu wauza unga. Sijui wavuta vuta mambo ya madawa madawa. Wa kwanza wale watu sio watu wazuri. Wale watu wachafuzi. Na kwa nini awe nao? Wale ni watu sio watu wazuri. Wale watu lazima tuwadvise, eh? Tuwajue kwa nini wanakaa na shemeji yetu. Wana matatizo gani naye? Wanamfundisha nini? Wanamfundisha kitu gani? Eh? Au unasemaje mshikaji wangu?
Lakini sahi, ni kweli huyu shemeji au mtu mwingine?
Huyu huyu Maliha.
Sahi. Kama hivyo basi ni jambo zuri. Na kuhusu kujua kama anapatikana maskani gani, mbona kitu kidogo tu sana. Swala rahisi sana. Yeye hapa tutachunguza, tukaona na kuja tunafuatilia, tutajua anapatikana wapi. Basi
Hemna. Hilo ndo la uhakika. Hilo, yani hilo halipigiki. Sasa hilo wewe acha. Yaani hiyo kazi tuachie sisi wanaume.
Yaani tutakupa majibu siku mbili hizi tatu. Tutakupa majibu siku mbili hizi tatu. Wewe bwana wewe haya. Toa shaka.
Mimi nitakuwa tumekubaliana. Nakushukuruni sana.
Vitu kama hivyo hapo. Wewe noma. Kabisa yani. Mimi iko siku lazima nitaingia studio yani. Kabisa.
Yaani afadhali nilivyokuwa. Huwezi amini. Yaani ndoa yangu ipo hatarini. Mume wangu kashajua kila kitu.
Vipi umemind tena mabomba, umekuja kwa ajili ya mabomba?
Ina maana ninachokiongea ukielewi? Yaani mume wangu kashajua kila kitu.
Sasa sikia sasa. Wewe unatakaje?
Ninachokitaka mimi, hawa watu zako unaotuma waje kuchukua pesa. Naomba sasa hivi nyumbani wasije.
Usijali mama. Yaani kama vipi wewe chomoka hapa kitaa. Kama vipi mwenyewe nikuta mjini nipo. Kama ndalangu lipo hilo, kama vipi ndio hivyo yani.
Tena mwambie maana yule mwingine ndio mkaidi. Mume wangu, nakutafuta kumbe huku ndani kote haupo, nimejua uko chooni, kumbe uko hapa.
Nimekuja nje kuja kupata upepo mke wangu mara moja.
Sasa mimi nilikuwa naelekea kwa Zai mara moja.
Hautachelewa kurudi?
Sasa mume wangu sichelewi. Si unajua dawa zangu zile zimeshaisha. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafuatilia dawa nyingine.
Sawa, mimi nashukuru kwamba ni mwanamke pekee mwenye kujielewa nini anachokifanya. Kwa hiyo nenda, lakini usichelewe kurudi, sawa?
Sawa mume wangu.
Safari njema. Hey, pole pole. Uko wapi? Ameshatoka hapa. Ehe. Sasa mfate Makuno hapo. Mfuatilieni. Alafu baadaye mtanijulisha wapi ameishia.
Saili, tusiende mbali. Hapa hapa. Tuweza kuyazungumza tukayamaliza. Mimi nataka nikuulize kwanza, una moyo? Una moyo baba? Maana hayo niliyoyaona mimi, moyo wangu yani ulichanganyikiwa yani pale mimi nitaka kudondoka yani. Sikuvumilia wajua. Huyu mwenzangu mimi aliniambia hebu tuondoke. Saili bwana yani sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kwa sababu hayo niliyoyaona, wewe kama ungekuwepo pale, mimi naona ungekufia pale tu. Yaani ungedondoka nini? Usingevumilia. Kuna jamaa huyo, wale jamaa tumefanyia utafiti tukawaona. Live wamekaa maskani yao wale mateja. Lakini kuna hako kajamaa hako kanatengeneza nywele hivi yani. Si hebu kamekaa vipi yale?
Ile unajua unaacha nywele kati zile, sijui jogoo, sijui kiduku, sijui.
Wajinga wapumbavu wa siku hizi wanaita eti kiduku. Mimi siwezi kuita kiduku bwana. Wale mimi naitaga wapumbavu wanaokatakata vinywele nywele vile kiduku. Mwanamume utakata vile bwana.
Sasa bwana, huyo jamaa huyo, yaani huyo ndo akafanya mambo ya kipuuzi, yaani mpuuzi. Yaani kamkamata yule mwanamke shemeji yangu mimi Maliha, anampelekea mdomo hivi yani. Eh? Anampelekea mdomo live. Alafu mwisho anamshikashika humo, anambofya bofya, anambofya bofya humo. Alafu Maliha akalegea. Mimi sikuvumilia. Nikamwambia bwana tuondoke, mimi naweza nikaua ujue hapa. Naweza nikaua.
Makono. Pole pole. Hichi ambacho mnachokizungumza kina ukweli ndani yake? Maana sio kwa mnazungumza tu alafu baadaye kaja kuniathiri mimi binafsi.
Babu Saili, serious. Ni serious kabisa. Kwa sababu hata mimi binafsi nilivyoona sikuweza kuamini kwa macho yangu. Kitu kimenishtua. Yaani light kama hata kama mwenyewe ungeliona ile tukio usingeweza kuvumilia. Na light kama ningekuwa na hizi simu za kisasa sijui ningechukua picha nikakuletea baada ya kuona ushuhudi mwenyewe. Ni hivyo Saili. Ukweli mtupu.
Niacheni.
Alo, oi oi, alo, asije akafa yule ujue, atakufa yule.
Saili, Saili.
Tuanze.
Nikaribia nini? Eh? Nikaribia nini? Umeshakuwa sasa hivi na nyendo zako zote nimeshazielewa kwamba wewe mwanamke sasa hivi unataka kuniendea kinyume na ndoa yangu. Nimeshafanya upelelezi wangu wote, nimegundua kwamba wewe sasa hivi unaniendea kinyume na ndoa yangu, si ndio?
Hapana mume wangu, mimi
Hapana kakwambia nani? Hapana kakwambia nani? Ina maana unataka kunibishia kwamba wewe huendi kinyume na ndoa yangu, si ndio? Nitakupiga wewe.
Hapana mume wangu.
Jamani, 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 jamani. Wewe kaka una uwazimu au? Alokuambia mwanamke anapigwa nani? Eh? Kama una hamu ya kufanya mazoezi ukatafute gym ukafanye. Hivyo hivyo mzima kweli wewe? Wewe umpige hali alikoko nayo, umpige kwanza, unaanzaje kumpiga? Eh? We mtu ushamuona hali yake hii hapa, kwamba tena kwenda kinyume kinyume hicho asiende hapo mwanzo kwamba hana kitu aende sasa hivi kinyume. Kaka unaugua uchizi wewe. Sasa sikia nikwambie kitu. Siku nikija nikikuona unanyanyua mkono kumpiga huyu, wallahi kaka tunakula sahani moja, sitokuacha.
Minat, leo amekuwa mtu huyo eh? Eh? Leo amekuwa mtu huyo, unamtetea. Mpumbavu wewe.
Niwe mpumbavu lakini kaka ukija ukifanya hicho kitu nakushitaki. Haki ya Mungu nitakushtaki. Na kama hujui njoo ujaribu siku moja kufanya. Sikia. Usiwe na wasiwasi. Una haja ya kulia, mimi niko hapa kwa ajili yako. Hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea. Mazali mimi wifi yako nipo. Usiwe na wasiwasi. Striker nipo.
Zungumza.
Makono. Pole pole. Ina maana mpaka sasa hivi hawajazungumza kitu chochote.
Mpaka sasa hajatupa ushirikiano.
Oya, hebu sikieni nyie vijana kwamba ni kitu. Mimi nakuulizeni kiutaratibu pasipokuwa na mateso ya aina yoyote. Kwa hiyo naomba mniambie ukweli.
Sisi hatusiki na chochote, mnatoneni tu sisi.
Ni nani mwenye kuhusika na hili janga kama nyinyi hamuhusiki?
Hatusiki. Ni pusha tu fulani.
Nani sasa nani?
Pusha.
Kufa! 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 Kufa!
Naitwa Inspector Silva, ni sergeant wa polisi. Mpaka sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Tupo katika eneo la tukio. Sawa, harakisheni.